Inakuwa vipi na kuaje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna picha hapa picha sita ambazo ni za Zuchu zinazomuonesha Zuchu akiwa huko Komoro ambako leo bwana atakuwa na show yake. Hizi picha bwana zinaonesha Zuchu jinsi ambavyo mapokezi alivyokuwa. Kiukweli mapokezi ni makubwa sana kwa Zuchu huko Komoro. Mapokezi ni makubwa makubwa sana, magari kama yote na hayo yote ni kwa ajili ya mwanadada Zuchu. Unaona bwana, hapa amepita, alikuwa anapita mitaani sehemu mbalimbali kufanya hii inaitwa PA kwamba bwana leo atakuwa na show yake tarehe 10. Hii ilikuwa ni siku ya jana, unaona bwana. Alafu hapa akaja tu akaandika kwamba your favorite star in the street of Komoro. Your favorite star in the streets of Komoro. Unaona bwana, huyu akaja akasema yani nicheke mie, hakuna haya anayekujua kwamba yani nicheke mie, hakuna haya anayekujua, hakuna haya anayekujua. Ana maana gani huyu? Au hakuna hata anayekujua? Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba you deserve it my beautiful Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba hapa mwingine pia akaja akasema kwamba kwani wasanii wenu alafu kuna wasanii wenu alafu kuna msanii wetu. Anasema Mungu akupe kibali, kwamba Mungu akupe kibali Zuchu wetu. Huyu akaja akasema kabisa yani. Akaja akasema wanashangaa who is this guy? Akaja akasema kwamba because she is a queen. Huyu akaja akasema kwamba this is my favorite star. Akaja akasema Zuchu ni mmoja tu, wewe uogopi, ogopa matapeli. Akaja akasema kwamba Zuchu keep it up, katika emoji ya moto. Mwingine pia akaja akasema kwamba the queen of Tanzania. Huyu akaja akaweka tu emoji za kucheka. Akasema kwamba unacheka nini mpumbavu wewe. Akaja akasema kwamba Tanzania to the world. Akaja akasema kwamba kuna huyu wetu alafu kuna yule wenu. Anasema sisemi sana, kazi zake maneno tosha. Akaja akasema kwamba ajitahidi kufanya show, aimbe kweli kweli, aache kusema eti nini hapo nini, ajikite kwenye ubunifu zaidi. Anasema kwamba ujue Diamond Platnumz yeye anaokota shows nje cause ana deliver, he doesn't disappoint, na ndo value yake inakuwa pia. Mkwanja unakuja, mkwanja unakuwa. Jitahidi sana Zuchu, imba sana, dance when you can, above all sing your kwamba dance when you can, above all sing your heart out. Anasema kwamba you got this, make Tanzania proud. So huyu hapa anasema Zuchu anatakiwa aimbe, aachane na yale mambo eti nini hapo, eti nini. Anasema hapo nini, anasema ajikite kwenye ubunifu zaidi. Anasema Diamond Platnumz mwenyewe anaokota shows nje cause ana deliver. He doesn't disappoint mashabiki zake. Na ndo value yake inakuwa, lakini pia mkwanja pia unakuwa. So anamwambia Zuchu ajitahidi aimbe sana, adansi kadri awezavyo, na aimbe kwa moyo wake wote. Yakaja akasema pia kwamba hongera sana mama, nakiri kwa kinywa changu kwa jina la Mola wangu, kwa sasa hivi Tanzania tuna wasanii wakubwa mno. Kwa ufupi, kwa Afrika tunaongoza, mimi naamini hivyo. So huyu hapa anasema anakiri kwa Mola wake kwa jinsi ambavyo yeye anaona Tanzania bwana tuna wasanii wakubwa sana. Nafika mbali zaidi, anasema kwa Afrika anaona kabisa kwamba Tanzania tunaongoza kwa kuwa na wasanii wengi wazuri, lakini kuna Nigeria, Nigeria bwana, South Africa, Nigeria, South Africa wako vizuri pia, wako vizuri sana. Wako vizuri sana. Ukienda pia zile nchi ambazo ni za Afrika lakini haziko kusini mwa jangwa la Sahara, pia napo kwa kina Muhammad kule sijui na nani, wale jamaa wanapiga.
Kwenye mitandao ya kijamii hasa YouTube wanapiga sana kule maviews manini. So yeah, kila nchi kiukweli inajitahidi sana, lakini kiafrika Afrika Nigeria mimi naona iko mbele zaidi kwenye swala zima la muziki. Nigeria wako mbele zaidi. Sisi tupo pia, lakini bado sidhani kama tunawafikia wa Nigeria kwa sababu wale jamaa wako mbele sana. Wako mbele sana. Mtu mmoja jana niliweza kukuletea story, ilikuwa ni juzi by the way. Zuchu aliweza pia kureposti hiyo tweet, ilikuwa ni tweet. Mtu aliandika huko Twitter ambapo alisema kwamba Kanumba kulipeleka soko la Bongo Movie duniani alipitia kwanza Nigeria. Unaona bwana. Lakini pia Diamond Platnumz kupeleka mziki wa Tanzania duniani alipitia kwanza Nigeria. Unaona bwana. Jamaa anapitia kwanza Nigeria kupeleka. Kwa hivyo Nigeria wale jamaa wako mbele sana. Washapiga hatua sana kwenye muziki. Huyu akaja akasema please come also in other countries please. Huyu akaja akasema kwamba Komoro na Ridoka. Komoro na Ridoka. Na Ridoka nini? Haya bwana. Anasema kwamba Komoro na Ridoka, seriously we have to clean the streets a little. Huyu akaja akasema pia kwamba may Allah help him to go far. Help him or help her. Akaja akasema kwamba Mungu ni mwema. Huyu akaja akasema lioness, kwa sababu the queen is around. My God protect you darling. Akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba huogopi kubondwa na mawe. Haya bwana.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.